Unawaonaje? Wewe unawaonaje? Wanakuwa au unawaonaje? Mimi naona wanakuwa na wanazidi kuwa wekundu. Wewe unawaonaje? Yaani ukiona hiyo nyama hiyo nyekundu hiyo, unajua sasa ndo wanakaribia kuliwa hao. Wewe unawaonaje? Ukija kuwapima hapa utapata gramu ngapi? Ni wewe, ni bidii tu katika kulisha. Ukiwalisha vizuri wanakwenda haraka, wanakwenda vizuri. Hapa ndani pamechafuka, lakini bado nawacha kidogo. Nataka hii mbolea niipeleke shambani, ya nikapande viazi mviringo, Irish potato. So nataka hii mbolea iwe na unyevu, alafu niipeleke nikaisindike kwanza kwenye shimo. After 2 weeks, baada ya wiki 2 naenda kuiweka kwenye viazi. Mimi nakupenda sana. Mambo vipi? Mmeamkaje jamani Jumamosi ya leo? Mko poa? Saa hizi ni saa ngapi unajua? Saa hizi ni saa 5 ya asubuhi ndo nawapa chakula. Nilikuwa busy kumwagilia minazi minazi yangu huko, kumwagilia machungwa machungwa yangu, lakini pia nilikuwa nawatika mbegu za machenza, mbegu za machenza ya kienyeji. Nilikuwa naatika kule ili kwamba niweze kupata machenza ya kienyeji. Sitaki machenza ya kisasa. Haya matunda ya kisasa haya wanavyowasifia watu wanakimbizana kwenda kuchukua. Haya matunda sio salama kwetu. Na haya matunda yana lifespan fupi sana. Yatazaa miaka miwili mitatu, baadaye utaona yanapoteza uwezo. Lakini haujui yamebeba nini. So mimi sipandi. Nimepanda si mawili hapa machungwa tu. Lakini maparachichi sijui nini, mi yote haya ya kwangu mimi ni ya kienyeji. Nikienda kununua parachichi likiwa zuri nalisindika, naliweka shimoni, nalimwagilia. Likiota nalihamishia mahali ambapo nafikiri hapa huo mti ukikaa panaweza pakahimili. Ndivyo ninavyofanya. Kwa hapa walipofikia sasa hivi, mteja akija anataka kuku, mimi nitamwambia ingia bandani kachague mwenyewe. Yaani hapa sasa hivi walipofikia mimi naanza kuuza. Ni wakubwa jamani, hebu lioneni hili linalosimama hili kwenye dishi. Umeliona hili? Umeliona hili? Umeliona hili linakaaje? Hebu ona. Ni wakubwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi naanza kuingiza wateja. Naanza kuingiza mteja tu akitokea kuuliza naambia kaangalie mwenyewe, ukilizika naye 10,000. Basi kwa mtindo huo naanza kuuza. Wanaanza wiki ya Jumanne, wanaanza wiki ya 4. Jumanne wanaanza wiki ya 4. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe channel yetu, kulike, kushare, kucomment kama kawaida. Uliza swali hapo chini nikujibu, au nini unataka tujadili nitakuletea. Kuna mtu ameniuliza, ameniambia kuku wangu, akasema kuku anafanya nini? Mmoja akaniambia kuku wangu wana miezi 8 mpaka leo hawajaanza kutaga na ni Sasso. Nimekuambia kwamba chunguza vizuri kuhusiana na chakula. Sasa hawezi kukaa miezi 8, hata wa kienyeji mwenyewe hakai miezi 8 jamani. Hebu chunguza chakula chako, weka mambo vizuri kwenye chakula. Alafu unawapa chakula gani? Unawapa cha dukani, unawapa cha kwako? Kama ni cha kwako, unawapa ingredients gani kwenye chakula chako? Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia. Nitakuja tena na hilo somo kwa mara karibu ya 10. Ukiscroll down video nyingi sana nimeeleza kuhusiana na kuku hawa Sasso na broiler, kuhusiana na malezi yao mpaka unafika kutaga. Lakini nitarudia tena kwa ajili yake. Mwingine amesema kuku wangu si wanafanya nini? Niwape dawa gani? Kuku wangu wana miezi mingapi sijui wana tatizo gani? Wana nini? Wana fowlpox. Sasa fowlpox ni chanjo. Hiyo ni chanjo ya ndui. Kama ukuwapa chanjo ya ndui, hilo ni tatizo jingine. Na kama amesema wana wiki sijui 2, mimi najua fowlpox vaccination tunawapatia mwishoni mwa mwezi kabisa, wakishafika wiki ile ya 5. Yaani baada ya wiki zile 4, chanjo zile 4 tayari wanaenda kuanza wiki ya 5 ndio unawapa fowlpox. Sasa kama fowlpox sasa hizi wapo sijui wiki 2 sijui wiki 1, mimi sijui.
Sijaiona. We sikiliza video ya kuhusiana na Fowlpox, nimeshaizungumza hapo chini, itafute usikilize vizuri, alafu uone wapi umekosea mpaka kuku wako anakuwa na shida hiyo. Uone wapi umekosea mpaka kuku wako anakuwa na shida hiyo. Sasa hivi akitokea mteja tu anaulizia kuku, namwambia twende ndani kaangalie. Kama unaridhika naye chukua, lakini bei yangu ni shilingi 10,000 kwa sababu tayari wamekwisha kukua. Jamani, si mnawaona? Nyinyi si mnawaona? Tayari hawa washakuwa wakubwa. Kwa hiyo hapa ni shilingi 10,000 10,000 tu. Utawaambia jamani, karibuni ndani. Wanachagua wenye, mtu anachagua kuku anayemtaka, anakutana na kidali, anakutana na paja. Si unaona kidali hicho kilivyotoka chini? Unaona kidali kilivyoshuka? Wewe angalia shingoni hapo, utaona kidali kilivyoshuka. Sasa hivi tunaanza kuuza. Mteja tu akitokea namwambia chagua, anaingia anachagua mwenyewe, na akija hapa atachanganyikiwa, maana kila mmoja atamwona ni mkubwa kuliko mwingine. Kila mmoja atamwona ni mkubwa kuliko mwingine. But me, what I need is money. Cash me, then take the fowl. Collect the fowl. Cash me, collect the fowl. You understand? Yes, kazi ngumu hii, asikwambie mtu. Hapo nimeweza penyewe peke yangu bila watoto, bila mfanyakazi, nimeweza sana. Na nimeagiza wengine, foleni ni kubwa, bado sijapata. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Love you people.